A call to find ultimate satisfaction. It is a call. Ni wito, ni wito ambayo ya kupata kutosheka kwa Bwana, ya kupata kutosheka kwa Jehova. Maana kuna wale watu wanamtaka Mungu kila wakati, anataka Mungu kila masaa, anamtaka Mungu. Si ati hajatosheka, lakini anataka atosheke zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utajua utamu wa kitu, hauwezi ukaboeka na hiyo jambo. Wakati utajua uzuri ya kitu, hauwezi ukachoka na hiyo kitu. Unachokanga na kitu wakati ushajua ubaya, ndio utachoka. But when you know ya kwamba hii kitu ni kizuri, hauwezi ukachoka. Kuna mtu anaboekanga na kupata pesa. Kuna mtu anaboekanga na kukunywa maji. Kuna mtu anaboeka na kukula. Maana unajua when I eat I will be strong. Nitakuwa na nguvu. Nikikunywa maji nitaishi niko sawa. Nitakaa sawa. Sasa hauwezi ukaboeka. It is a call to find ultimate satisfaction. Ni njia ingine ya kutafuta kutosheka kwa Bwana. Na wakati utatosheka kwa Bwana, kuna milango itafunguliwa kwa maisha yako. Na hiyo milango ambayo itafunguliwa itakuwa ya ajabu, na maisha yako haitarudi nyuma. Leo hii nakutangazia, may you have desire in God in the name of Jesus. Kuanzia leo wacha anza kutamani Mungu, maana wakati utamtamani atakuja, wakati utamtafuta atapatikana. Unatafutanga kile unataka, unatafutanga kile unatamani, lakini wakati unaitafuta kwa bidii, hivyo ndivyo utaipokea, hivyo ndivyo utaipata. So wakati leo hii utaanza kukuwa na kiu kwa Bwana, itakubidi uanze kumtafuta, na ukimtafuta utampata. Ukimwambia kukomboe atakukomboa. Ukimwambia badilisha maisha yako atabadilisha maisha yako. Ni wakati utaamua ya kwamba moyo wako inamtamani, ndio utaona vitu vizuri ambavyo ametenda. Lakini kama hautaamua kwa moyo wako, hawezi akakutendea kile ambacho unahitaji. Hawezi akakutendea. Safari ni kuamua. Safari ya maisha ni kuamua. Safari ni kuamua ya kwamba unaitaka iende namna gani. Safari ni kuamua. Sasa wewe umeamuaje? Wewe umeamuaje? Je, unataka Mungu? Unataka Jehova? Ama unataka nani? Wewe enda utest kamera huko, acha kutest kamera na mimi. Kwani mimi nimekuwa mfano? Una shida hapo? Mpaka unanitoa kwa roho. Si upige alafu uende huko. Keep busy. Sasa si hata mtu anaboeka. Hebu piga hata Jose. Kwanza amekaa mzuri. Piga yeye kama 10. Achana na mimi, achana na maisha yangu. Bwana asifiwe. Amua kupenda Mungu. Mungu abadilishe tu maisha yako. Mungu abadilishe tu maisha yako. Unajua maisha yako Mungu hajabadilisha ni kwa sababu hujamkubali. Haujamkubali. Jana nilikuwa naambia my wife ya kwamba wakati mtu anataka kubadilika huwa anabadilika. Wakati mtu hataki kubadilika habadilikangi. Kubadilika ni decision ya mtu. Hauwezi ukabadilisha mwanadamu. Ni Mungu anaweza akabadilisha mtu. Lakini wewe mwanadamu hauwezi ukambadilisha. Ni personal decision. Na ili huyu mtu hiyo roho ya kubadilika imuingie, lazima akuwe kuna kitu ametamani na amejaribu kuitafuta na amekosa. Sasa ili akuwe na access kwa hiyo kitu, lazima yeye mwenyewe ajibadilishe.
Akuwe na hiyo access, lakini kama hatajibadilisha hawezi akaipata. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautabadilika hauwezi ukaipata. Kuna milango ambayo iko mbele yako, ili hiyo milango ifunguliwe lazima wewe ubadilike ndio ukuwe na access ya hiyo milango. Si ati Mungu anachagua, hapana, lakini Mungu anataka wale ambao wamequalify kuingia hapo, because God is not a joker. Hawezi akaingiza kila mtu, ataweka mchafu kwa nyumba yake. So he must take them that are qualified. Ndio atawaambia ingieni hapa, na mkiingia mtapata mafanikio, na mkiingia mtakombolewa, na mkiingia mtainuliwa, na mkiingia mtasaidika. Ni kwa sababu gani? There is a lot of qualification in your life. So hii ndio inakuanga kwa maisha ya Mkristo, ili ufike kiwango ya kwamba sasa kile unataka unapokea, kile unatafuta unapata. Inamaanisha ya kwamba wewe mwenyewe umemtamani Mungu kwa kiwango kingine. Sio kutamani tu Mungu kwa shilingi 2, sio kutamani Mungu ni kwa sababu unaona nyumba inafungwa, sio kutaka Mungu kwa maisha yako ni kwa sababu Bwana amekuacha ama ni kwa sababu kazi imekataa, ndiyo sasa unakumbuka ya kwamba kuna kuanga na Mungu. Lakini wakati utapata hiyo kazi utamsahau Bwana. Mungu hataki mtu kama huyo. Mungu anataka ule mtu amequalify kwa kiwango fulani. Hata ukuwe na kazi, hata ukose kazi, wewe moyo wako inamtamani kila wakati. Bwana asifiwe. Sasa Wakristo naye wanaendanga na nini? Na moods. Wanaenda na vile wanaishi. Ati sina pesa, ati Mungu nipe pesa. Ukipewa pesa na Mungu unapatikana kwa maklabu, unapatikana kwa maorasho, unapatikana kwa makumbusho, unapatikana kwa mabirthdays parties. Lakini ile nyumba ulienda ukaomba Mungu, ikiwezekana nifungulie milango ya pesa, ushaacha, umesahau. Ndio maana vitu zinarudianga kwa maisha yako. Ndio maana utaenda mbele kisha utarudi nyuma. Utaenda na utarudi, utaenda na utarudi. Hautaishi ukienda, wewe utakuwa unaishi ukienda ukirudi. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo, moyo wangu inamtamani Bwana. Sema moyo wangu tamani Bwana, tamani Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Wakati moyo wako itamtamani, maisha yako itabadilika. Daudi akasema ya kwamba my heart desire more of you. I desire more of you, Lord. I desire more of you. Najua umekuja, lakini nataka ukuje zaidi. Najua kuna mtu sahi akipata dhao hata atakosa kuja kanisa kwa sababu M-Pesa yake, anaangalia M-Pesa, anapata kwa M-Pesa anapata kona 2,000. M-Pesa akona 2,000, alafu kwa mikono anapata akona dhao. Hey, hawezi akaonekana cha church. Nikaa hiyo masaa yote church na niko na 3,000. Iko tao mbili kwa M-Pesa, kisha dhao niko nayo kwa mkono. Nikuja nifanye nini church pastor niweke hiyo masaa yote, na ninafaa kwenda out. Nafaa kwenda out. Nafaa kwenda kufanya, nafaa kwenda kununua, nafaa kwenda kupiga picha ni post hivi kwa studio. Nafaa kwenda Uhuru Park. Eh? Wewe unaona uko mbele kama mfuko ya shati. Unaona uko mbele kama mfuko ya shati. Kuna mtu ako nayo lakini anasema Mungu nipatie. Bwana Yesu asifiwe. Paulo amemwona kwa macho, ameona mpaka akakuwa blind, lakini bado anasema I want to see you, I want to know you more. I want to know you more. I want to know you more. Si ati kwa sababu alimuona bibi, Paulo hakuwa na bibi. Si ati amemwona akampatia watoto ama amempatia biashara ama nyumba mzuri. Lakini kile kilifanya Paulo akazidi kukua kwa Bwana, alikumbuka maisha yake ya kale, akaona mahali alikuwa pabaya, Lakini huyu mtu akanitokelezea, nikakuwa kipofu. Kisha ni yeye akatumana nabii akakuja akaniombea, macho ikafunguka. In other word, nikaanza new chapter of my life. Sasa huyu mtu ni namna gani huyu? Kwani yeye hakuwa anaangalia ile mabaya nilikuwa nafanya? Hakuwa anaona vile nilikuwa naua watu? Hakuwa anaona vile nanyang'anya watu? Sasa huyu mtu ni mtu namna gani huyu? I desire. Paulo akasema, I desire to know him more. Bwana asifiwe. Ya kwamba ninatamani kumjua zaidi. Leo hii tamani kujua Bwana. The more you desire to know God, the more you go deeper to the things of God, the more God comes to your situation. And I decree and I declare, may you develop the heart of desiring God, and your life will never be the same again. May you develop that spirit of desiring God. Ili maisha yako itoke mahali iko iende kiwango kingine, lazima ukuwe na moyo ya kumtamani Bwana kila wakati kwa maisha yako. Ukilala tamani Mungu, ukiamka tamani Mungu, ukienda tamani Mungu, ukirudi tamani Mungu, ukipata tamani Mungu, ukikosa tamani Mungu. The more you desire God, the more he will come in your life. And I pray for you, may the Lord come quickly in your life in the name of Jesus. Maana unamtamani kila wakati. Nafsi yangu ya kuonea kiu, Bwana, nafsi yangu ya kuonea kiu, nafsi yangu na ya kuonea kiu. Sasa unaona mtu anasema nafsi yangu na kuonea kiu Bwana, lakini wewe ukimwangalia unaona is like ako na kila kitu. Sasa ni nini ingine anataka? Kama mimi naonanga apostle akiomba, Anaomba sema, Bwana usiniache, Bwana nakuhitaji, Bwana unitetee, Bwana niongoze. Lakini nikimwangalia mtu anakaa Karen. Anakaa Karen. Na si ati nyumba moja ndiyo ako na Karen, ako na nyumba mbili Karen. Huyu mtu gari ananunua kama mtu ananunua socks. Najua wewe kenye unaweza nunua kila siku na ikusumbue akili ni socks. Maana unajua socks ni kamia, kachuani, hivyo hivyo ukiendanga ukipitanga na haiwezi kukusumbua. Bwana asifiwe. Ananunua gari kama mtu ananunua socks. Leo umemwona na latest. Saa hii ako na ile ya 2020, ya 2026, ile latest ya saa hii ndiyo ako nayo. Ananunua kama socks. Amerika anaenda kama mwenye anaenda tao. Unaona vile unalipanga gari ukienda tao? Hivyo ndivyo akisikia kwenda Amerika anaenda. Na alipandi ndege zile za kujaza watu. Hapana. First class analipa. Yeye alipi 200 kwenda Amerika. Yeye analipa 500 plus. Kwenda, kurudi, kwenda na kurudi analipa milioni na. Wewe unataka uende kwa zile ma business ulipe 230. Ulipe 230 ufike hapa, ufike Dubai, ushuke tena utafute ingine ya kutoka hapo tena ikupeleke ndio ufike mahali unaenda. Ye anaingia, anatoka hapa, anaenda direct 12 hours mpaka Amerika. Na analipa milioni na bado unasikia anapiga magoti, analala chini, Mungu natamani kukuona. Na anakesha every Friday. Sasa wewe kibirikimo tu, hauna hata ujue utakula nini kesho. Uko na kiburi, hutaki kuomba. Uko na kiburi, unaona ni kama umetosheleka. Kwanza unatembea na kiburi hivi, unasumbua majirani. Ukipita hivi unatembea kama our father, let father Rao, unaingia kwa plot hivi. Ni kana kwamba you own everything under the sun. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio moyo unafaa kuwe nayo. Hata kama hauna, tamani Mungu. Hata kama uko nayo, tamani Mungu. Na ujifunze kukua humble. Na kitu moja usisahau mpendwa. Sema sitasahau kuringa. Ni muhimu sana, kuringa ni muhimu. Maana wamekuchekelea ya kutosha. Ile siku nani anatamani Mungu hapa?
Sili hataki Mungu. Hebu mnyoshee mikono. Mwambie kuanzia leo utatamani Mungu. Nani anatamani sasa Mungu? Yes, sasa mumeinua nyinyi wote. Bwana asifiwe. Wakati utatamani Mungu akikuja na umuone ndio huyu Mungu, mwambie hata pasta wangu anakutamani. Ukimwona mwambie hata mimi namtamani. Na akiweka masikio akusikize na akupatie kile ulikuwa unahitaji. Usisahau na kuringa. Kanyaga aste aste. Usisahau na lakini usiringe vibaya. The Bible says as you are boasting, boast in the Lord. Ukiringa ringa kwa Bwana, usiringe ukiringa nje. Utanyang'anywa. So ringa kwa Bwana. Unaona kwa kuringa kayelo yelo kanapenda mambo ya kuringa ringa sana. Ndio unaona vile anafanya, nitaringa, nitaringa, nitaringa. Make sure ukiringa unaringa kwa Mungu. Mimi naringanga kwa Mungu. Nikienda huko nje sijui anything. Naendanga kama nimenyenyekea hivi. Kwa Mungu naye naringa. Maana najua hawezi akaniacha. Maana najua ako na mimi kila wakati. Ndio maana ninaringa nikiwa na yeye. Kama sina Mungu siwezi nikaringa. Kama sina Mungu siwezi nikaringa. Kama moyo wangu haijajiunganisha na yeye siwezi nikaringa. Nitaringa nini? Na hapa duniani sisi wote ni wageni. One day utaamka hautapata Jose. One day utaamka hautapata mtu. Ule mtu unajua hautampata na itakusumbua akili. Kuna mjaluo mmoja ameimbanga anasemanga pinyni wan jowuoth wadhi e dala kawuoro. Unajua hiyo? Wan jowuoth wadhi e dala, ya kwamba sisi ni watembezi hapa duniani. Safari yetu tunaenda mbinguni kwa ba, but sasa hapa sisi ni kupita, tunapita tu. So if you think you own this place, oh, unadanganya. So desire God. One day tuko tuna my wife hivi tunatembea. Akaniambia imagine kuna mtu wa boda ananibebanga akinipeleka junction stage. Ni huyo ndiye anachangiwa huyo. Na asubuhi alinibeba. Imagine mtu akubebe alafu ukirudi kutoka kazi unapata anachangiwa ati amekufa. Unafeel aje? Mtu amekubeba na nduthi. Alafu jioni ukitoka kazi unapata picha yake imewekwa hivi anachangiwa. Utafeel aje? Hiyo tu ni funzo ikuambie ya kwamba wewe ni mtu alikuja kutembea, wewe ni mgeni hii dunia. Wewe ni mgeni. Wewe ni mgeni. Be humble, humble yourself. Humble yourself and desire God more. Because when you desire him more, he will protect you. He will favor you. He will increase your strength. He will empower you. He will give you what you need. Because unamtamani kila wakati. Unamtamani kila wakati. Ukitamani mtu na apatikane, unasherekeanga namna gani? Unakuanga uko happy, una enjoy. Lakini ukitaka mtu apatikani, si unahisi vibaya, unasikia vibaya sana. Na ndio maana sometimes you find people giving up because they think God is a man. They think that the ways, jinsi ambavyo Mungu anafanya vitu zake, hivyo ndivyo wanadamu pia wanafanya mambo yao. No. Jinsi ambavyo Mungu anafanya mambo yake ni tofauti na mipango ya wanadamu. So ili upate kile ambacho ni ya Mungu, lazima ufuate sheria zake. Lazima ufanye kile ambacho kinafaa. Akikwambia fuata hapa, fuata. Mungu akitaka kukukomboa cha lazima atakukomboa. And there are people here, Mungu amekuweka kwa mashida. Si hata ni shetani, hata shetani maybe hahusiki. Ni Mungu amekuweka uteseke, ndiyo mawazo yako irudi umkumbuke. Mungu amekuwekea magonjwa, ndiyo sasa at least ujikute, ukumbuke ya kwamba Mungu akiniponye. There are some things ni Mungu atakufanyia, ndiyo ukuwe na discipline ya kwamba ndio mtambue. Ndio mtambue. Usidhani ati Mungu hawezi kukupatia ugonjwa.
Sidhani Mungu aweze kafanya Bwana akakuacha ama ukavutwa kazi, atafanya ili akufanyie nini? Akudiscipline, akuprepare, akutengeneze ili ukue wake. Am I communicating to somebody? So there are battles in life you go through yenye Mungu ndiye ameallow. So hata kama utajikuta kwa battle, desire him, desire him, desire him. Ni kama uchukue kiboko uchape mtoto wako, atakuchukia. Eh? Bala sema mami na akuhug aku. Lakini ukichapa mtoto na aende hivyo na aendange, usikie amekuwa chokora, si utasumbuka sana akili, utatafuta mbinu ya kumtafuta. So hivyo Mungu ndio hivyo hivyo ndiyo anakuanga, atakudiscipline, lakini wewe hufai kukimbia, bado nakuja tu, my God, I desire you, natamani nikuone, I love you, I want you in my life, change my story, change my life. Desire God. Ni jinsi ya kutafuta kutosheka kwa Bwana. Ule mtu ambaye ametosheka anashinda dhambi. Ule mtu ambaye Mungu ameingia ndani yake akatosheka, huwa anashinda temptation, huwa anashinda uchawi na urogi na whatever. Anakuanga na hiyo uwezo ya kushinda. Lakini kama hujatamani Mungu ukampata ukatosheka, hauna uwezo wowote katika ulimwengu wa kiroho. Wewe hauna uwezo. Wewe na mtoto mdogo nyinyi ni sawa. Lakini when you desire God and kisha umpate, unakuanga na uwezo fulani katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unakuanga na uwezo fulani katika ulimwengu wa kiroho. Ni sawa na kwamba ule mtu alikuwa kwa dhambi. Huyu mtu akiwa kwa dhambi, wakati anataka Mungu abadilishe maisha yake, lazima number one step ni yeye amtamani. Na mtu unapatanga kwa kutamani Mungu ni kwenda kuokoka. Akishaokoka na akiri na amue kufuata njia ambayo inafaa, hapo ndipo Mungu sasa anakuja kwa maisha yake. Lakini kama unataka Mungu atende, lakini uko kwa matendo yako mabaya kila siku, hawezi akakutendea. Wewe bado ni fornicator wa kawaida. Wewe bado ni prostitute wa kawaida. Wewe bado ni snatcher wa kawaida. Wewe ni mwizi wa kawaida. Hata umtamani hawezi akaonekana. Bwana asifiwe. Unless the old yako iende, kisha new ikuje. Yale ya kale iondoke ndani yako, ndio sasa mapya ikiingie. Light haiwezi kakua mali giza iko. Hazipatikanangi. Giza haipatikanangi na mwangaza. Sasa wewe uko kwa giza, you need light to come in you. It cannot come unless giza iende, ndio light iingie, ichukue rule, ichukue position, ianze kumulika, ianze kumulika. Leo hii kuna watu wako kwa giza, mko kwa giza na unataka mwangaza, hauwezi ukapata mbili, ni moja ndio upate, ni moja ndio utapata. Hauwezi ukapata vitu mbili, ni moja ndio utapata. Sasa amua kutoka hapo kwa giza, kisha ukuje kwa mwangaza. Toka hapo kwa matendo yako mabaya, toka kwa uovu. Si ati wakati utakuwa huku, wakati utatamani Mungu kisha akuje, si ati hautajikuta kwa mabaya. Utajikuta, lakini utajiuliza maswali, nimejipataje hapa? Nimejipataje hapa? Utaanza kujihukumu, utasikia roho unasikia kitu kinakusukuma, inakuuliza maswali, kwa nini umefanya hii? Hiyo umefanya ni mbaya. Utasikia msukumo huyo, umaanisha ya kwamba maisha yako imeanza kushika laini nzuri inayofaa. Lakini ile siku utatukanana na ikusumbui, ile siku utaiba na usumbuki, ile siku utadanganya na usumbuki, you are in a wrong position. Uko mahali pabaya. Am I communicating? Uko mahali But kama itakusumbua, inamaanisha Mungu yuko pamoja na wewe. Roho yake iko pamoja na wewe. Na ndio maana anakufunza, ndio maana anakuongoza, ndio maana anakusaidia. Na mimi nakutangazia mpendwa, wakati utamtamani Bwana, maisha yako haitabaki jinsi ambavyo ilivyo. Kuna kitu tu kitabadilika. Kuna kitu utapata tu kipya kwa maisha yako. Kuna safari utaenda, lakini utalindwa na Bwana. Ni kwa sababu gani? Moyo wako iko kwa Bwana. Moyo wako iko kwa Bwana. I decree and I declare, may your heart connect your heart with the heart of God in the name of Jesus, and your life will never be the same again. The Bible says in the book of Psalms 63 and verse number 1. Psalm 63 verse 1. Desiring God. Psalm of David, when he was in the wilderness of Judah, he said, Oh God, thou art my God. Early will I seek you. My soul thirsteth for you. My soul thirsteth for you. My flesh longeth for you in a dry and a thirsty land where no water is. Moyo wangu inakuonea kiu. Moyo wangu inakuonea kiu. Ushaiona mtu analia machozi inatoka, na si ati kuna kitu anahitaji kwa Mungu sana. Yaani ni ile tu upendo ako nayo kwa Mungu. Anasikia anaomba, anapenya, anaingia, analia. Si kwa sababu amewachwa. The last time you cry ni ile wakati ulipigwa na Bwana. Ile siku ulilia ni ile wakati uliachwa, ulinyimwa pesa ya sapa, alafu kisha mkabishana, ukaanza kulia, wewe hata uniangalilia. Hiyo ndio the last time you cried. Kwani uongo? Si mimi nawajua. Ni lini wewe ulilia tu kwa sababu ya ile upendo uko nayo na Mungu? Ukakwa nyumba yako ukakaa, kisha ukapiga magoti yako ukaanza kuomba. Ukaanza kuomba. Na kuomba kwako ukaanza tu kulia. Ni kwa sababu, si ati kwa sababu umeanza kuomba na ukalia na ukakumbuka mateso ile familia yako unafinywa. Umefinywa na mzee. Unakumbuka vile umefinywa na mzee. Unakumbuka vile umenyang'anywa kazi. Unakumbuka vile umeteseka hata kesho unalala njaa, alafu unaanza kulia ukiomba. Wachana na hiyo. Ile kulia genuine cry ya kutamani Mungu. Ni lini umelia hiyo? When is the last time? When is the last time? Ni lini umekaa tu chini ukatamani maisha yako ibadilike? Na si ati ibadilike kwa sababu watu wanakucheka, hapana. Kila mtu akikuona anakuambianga uko sawa, natamani kukua kama wewe. Lakini wewe ukajiita mkutano ukasema ya kwamba God change my life. I desire you change my life. Watu wakikuona wanakucelebrating na kwambianga wow, si unitafutie kazi mahali unafanyanga. Aki si wewe unaishingi mzuri aki. Mpaka wanakujanga kutafuta advice kwako. Lakini wewe jiite mkutano, ukae chini uanze kuambia Mungu, nibadilishe maisha. Natamani unibadilishie maisha. When was that time you did that? Inamaanisha kiwango gani umeenda na Mungu? The only person that can do that ni yule mtu ambaye ako na tua fulani kwa Bwana. Kuna safari fulani ameenda na Mungu. Kuna kitu amejua yenye watu wengi hawajajua. Mtu mwenye hata akiwa na chakula, ukienda kwa jikoni yako unapata shopping ya kukula the whole month. Ukiona bwana yako unaona ashakuachia hata hapo 10,000 kwa meza, kwambia my wife use it the way you want. Ukiona marafiki wako Wanakufanyia Kenya, yani ni wazuri, lakini this person bado hajatosheleka, bado anaendanga naambia Mungu, God, I want you, I desire you, I desire to see you. Daudi ni mfalme, ni mfalme. Mfalme ni mtu ambaye amelindwa na wanajeshi. Mfalme ni mtu ambaye ameheshimika, ni mtu ambaye hata ateseki, lakini bado anamwambia, my soul thirsted for you Lord in the wilderness. Moyo wangu bado inakuonea kiu, but ako na kila kitu. Leo hii kubali moyo wako ipende Bwana, tengeneza moyo wako na maisha yako haitabaki jinsi ilivyo. Kuna milango mumefungiwa, hamujaingia kwa sababu you are the condition of your heart. Because of the condition of your heart. There are things unaweza hata ukafast 7 days, 20 days. Hata hii wenye tumefast 40 days na umefast genuinely mpaka unajua after fasting nitapelekea pastor sadaka. Lakini hata hiyo sadaka ulete, nothing will change in your life because the condition of your heart. The condition of your heart. Je, unamtamani Mungu? Wewe ni nini unatamani? Unatamani ugali? Eh? Yaani iko hivi namna hii. Mwili yako ime overpower your mind. Mwili yako ime overpower your spirit. So kile unafanya, unafanya kulingana venye mwili yako inataka. Mwili inatakanga nini? Nani anajua kenye mwili inatamaningi? Mwili yako ushaisikia inatamani nini? Number 1, ongea ama utoke nje mbio. Number 1. Eh? Mwili inatamani nini? Chakula. Number 2. Eh? Simuongee, kwani naongea na watoto? Si ni watu wakubwa naongea nao. Number 2, usingizi. Number 3, si wewe uko na mwili, haujui kenye mwili yako inatakanga. Eh? Usafi, very good. Ingine? Eh? Rest. Ingine? Kuna yenye natafuta mpaka useme ndio nitawacha kuwauliza. Ingine? Eh? Si muongee. Chakula. Ingine? Eh? Mwili. Eh? Kufanya zoezi. Ingine? Kuna ingine hamjasema. Eh? Sara unasema gani? Uji. Na uji. Hiyo ni mwili. Hiyo ni mwili. Nani ashaisikia roho yake inatamani hizo vitu zenye umetaja? Roho yako inatakulanga. Yellow yellow. Roho yako inakulanga ugali. Roho yako inakunywanga uji. Nani asawa isikia roho yake inatamani hizo vitu unataka? Hakuna roho yako hizi katamani hizo. Nani ashaisikia akili yako inatamani? Akili haiwezi katamani. Akili ni kufikiria tu. Bwana asifiwe. So kuna Wakristo leo hii mwili yao ime overpower mind yao na ika overpower roho yao. Sasa kile wanafanya, wanafanya kwa sababu mwili imehitaji. Mwili imehitaji. Hey, leo nasikia nikaa kukunywa uji. Una prepare mind yako ina prepare kukunywa. Kazi ya mind ni preparation. Leo nasikia nikimbie, niamke asubuhi mapema nikimbie kimbie zoezi nifanye, maana nasikia magoti si yangu, nasikia migongo si yangu. Unaamka asubuhi, mind yako inaanza kuprepare kukimbia race. Unaamka asubuhi unakimbia. That is your body. But your spirit inafaa itamani Mungu. Roho yako inafaa tamani Mungu. Lakini kama roho yako haitamani Mungu, inamaanisha ya kwamba mwili yako imeoverpower roho yako. Sasa Mungu hana nafasi kwa maisha yako. Mungu hana nafasi kwa maisha yako. Hana. Maana mwili imeoverpower roho yako. So roho yako ina act kulingana na mwili. Mawazo yako ina act kulingana na mwili.
Lakini ule mtu ambaye roho yake iko na Mungu, yeye anasikianga, anatamaningi kuomba. Aki nasikia kuomba 1 hour. Aki nasikia tu niende kesha. Aki natamani tu, natamani tu, natamani tu, natamani tu. Wewe unatamani vitu za Mungu, lakini ule mtu wa kawaida yeye anatamani niende tu mahali tu kwa bali kunywa glass kama 5. Hiyo ndio, imagine mtu anasema anatamani kukunywa chupa 5. Hiyo ni kitu ya kutamani. Aki mimi natamani tu niende tu mahali niibie mtu fulani. Isikia kenye unatamani, because your body ime overcome your spirit and your mind. So your soul ina take over, ime take over. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nakuombea, the more you desire God more, the more your spirit will become strong. Na spirit yako ikiwa strong, you will overcome your body, you will overcome the flesh, you will overcome the things of this world, and you will be operating according to the will of God, because your heart is connected to the things of God. I pray for you, child of God. From today, may you desire God. May you desire God, because He is the source of everything. Tamani Mungu. Wacha kusikiza mwili yako. Halo. Wacha kusikiza. Kama yule amesikiza mwili amelala. Amesikiza tu mwili. Ati nasikia. How can you sikia umechoka? Utasikiaje umechoka? Eh? Bwana asifiwe. Ni kusikiza mwili na kufanya kenye mwili nataka. Ati leo kama ule ati Sanda anasema alikaa tu kwa nyumba. Yaani it means ya kwamba mwili yako ime overpower your spirit. Sema kuanzia leo sitakuwa overpowered. Roho yangu pokea nguvu. Tamani vitu za kiungu. Roho yangu tamani kuomba. Roho yangu tamani kuabudu. Roho yangu tamani kusoma neno. Roho yangu tamani kusifu. Roho yangu tamani Mungu kwa jina la Yesu Kristo. So unaona hata uongei. That is how your life is. A closed mouth is a closed destiny. Unaona unashindanga hivyo? Hata saa zingine mdomo yako inanuka, ndio maana nataka kufanya kuongeana. Ukiona jirani yako aongei juu ya mdomo yake inanuka, umwambie wewe suguanga meno ndio uongeange katikati ya watu. Mwambie hivyo, suguanga meno ndio uongee. Najua kuna watu akiwa katikati anajua sitaongea. Nikiongea tu hao watu watafura tumbo. Sasa unashindanga hivyo. Sema barikiwa. Sema nitainuliwa. Sasa sisi tunasikianga sauti na tusikii sauti naenda imetoka wapi. Tunajua imetoka hii direction lakini hatuoni mwenye anaongea. Tunasikianga tu kingine kichini. Bwana asifiwe. Sema nisaidie Mungu. May you desire God today. May you desire God today. Jeremiah 29 verse 13. Desiring God, it is also to delight in Him above all earthly things. You delight in Him. You delight in Him above all earthly things. And you shall seek me and find me, when you shall search for me with all of your heart, not with feelings, with all of your heart. Not with feelings, what you feel. Not that God understand. No, God will not understand. Bwana asifiwe. With all of your heart, when you seek me, when you search for me with your heart, you will find me. In searching, you must search with your heart. Not with your mind, not with your soul, but with your heart. It is the heart that will search, not your mind.
So the reason why your life has no haijakuwa transformed because wewe unatafutanga Mungu na feelings. Unatafuta Mungu na feelings. Unatafuta Mungu na feelings. Unatafuta Mungu na feelings. Aki leo mlisikia vile pastor alikuwa anahubiri yake. Anatuambia tunanuka mdomo. Surely. Ah, mimi ananibo. Hata sitaenda. Feelings. Shame on you. Unanuka mdomo. Utadu? Hakuna nani anasema hakuna? Mnadhani sikusikii? Hakuna kenye utadu. Ndio maana uongei. You don't search for him with feelings, but you search God with your heart. We don't serve God with feelings, but we serve God with our spirits and our heart. Am I communicating to somebody? So as a minister na unanisikiza, oh, you cannot serve with feelings. Oh. Hata kama unagonjeka, kuja simama hapa hudumu. Mimi hakuna ile siku utaniletea excuse ya ugonjwa nikabai. Mimi mpaka nione ambulance imepita hapa, wiu wiu, na niulize ni nani huyo, ndio niambiwe ati ni mtu fulani. Ndio sasa itanitwiga akili, ndio itanichokoza akili, nianze kuambia Mungu kwa nini? Kwa nini agonjeke hivyo? Kwa nini umeruhusu? Na amekwanga mwaminifu. Ndio nianze sasa kuuliza Mungu. Lakini ati yo nilikuwa nasikia kichwa, so usifunge masikio, acha kusikia. Do you know sometimes sisi tunakuanga na bundles hivi. Tuko hivi tunameza madawa, tunaambiwa na daktari ati meza mara 4. Kwanza juzi nilikuwa mgonjwa, my wife akakuja, hata hujui nilikuwa mgonjwa. Na nilikuwa nahubiri na ninaomba kama kawaida, na bado siwachi fasting. My wife akakuja kuniambia, umemaliza dose? Kaambia dose gani? Mimi si nikamwambia tu mtu si akimeza tu mara moja ile ya kwanza si uko tu sawa. Hiyo nyingine unaachana nayo. Kwani ni chakula, dawa ni chakula, utashinda hapo na maji na wewe acha. Si mimi siwezi fanya hiyo. Ile tu ya kwanza nikishameza mimi I'm okay. Hiyo ingine kaa na huko. Kaa na huko. Lakini sasa wewe unataka kusikiza. Imagine mimi nigonjeke hivyo. Paka imagine on Wednesday, wacha niwaambie kitu yenye ilifanyika on Wednesday. Ndio ujue hata sisi tunagonjekanga, so ndio usitutishe na ugonjwa. On Wednesday nimetoka, nilikuwa Parklands, sijui ni Parklands, sijui ni huko Hurlingham. Nikakuja, nilienda huko mapema saa 12 asubuhi. Nikajua naenda mapema ndio nishughulike haraka nikuja ibada. Nikakuja hapa ibada nikapata hao washaanza ibada. Nikafika kwa ofisi. Na ilikuwa imefika masaa ya kumeza hiyo dawa. Roho ikaniambia sasa maana imefika masaa ya kumeza dawa, meza. Mimi nikachukua dawa nikameza, nikakunywa maji. Nilijikuta nimelala 30 minutes kwa kiti. Nashtuka saa 6:30 sijaenda kuhubiri. Nashtuka, ni saa ngapi? Niliteremka mbio. Na nikasema we dawa sitakukunywa. Nikachukua nikairusha huko. Nikasema hiyo story yangu na wewe imeishia hapo. Kwa nini ufanye nilale? Nisahau kwenda kuhubiri. Nikalala kwa kiti hivi. Nasikia ana na worship huku inanibembeleza tu nilale zaidi. Ana worship naisikia tu kwa simu nimeweka hivi. Mimi nalala kwa kiti, nimelala. Nimelala nimeenda. Kushtuka hivi saa 6:30 kai. Nikachukua nikaitupa huko. Kwanza nilichukua nikatupa kwa dustbin. Baadaye nikasikia roho ya shetani aniongelesha, usitupe hapo kwa dustbin, toa hapo weka kwa drawer. Tena ndio nikaweka kwa drawer. Sasa imebaki kuitoa kwa drawer, sasa kuirudisha sasa kwa dustbin, sasa itupwe nje na takataka. Bwana asifiwe. Sasa usinitishe na ugonjwa. Usisikize mwili. We don't serve God with feelings. Mungu wakati ataona bidii umetia, unakuja na umegonjeka na unachangamka, anasema no, how deserve kugonjeka, anaachilia uponyaji kwa maisha yako. Lakini wewe ukianza tu kuumwa na kichwa ya hapa, mpaka unaambiwa na rafiki yako, kwanza kichwa yenye inakuumanga na nyuma inakuanga noma, si haki hata itakangi uzunguke, relax. Alafu pia unasikia unachukua blanketi fua, unajiekelea. Sasa inatoka huku inakuja huku.
Inatoka huku inakuja kwa mapua, unaanza. Inatoka kwa mapua inakuja huku unaanza. Inatoka huku unaanza kusikia mwili ukifanya mikono hivi inalia ta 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 ta. Unasikia umeisha. Na ilianza tu kidogo, lakini ungekataa kusikiza advice ya shetani, unge overcome sickness. Bwana asifiwe. So ukiwa na roho ambayo imekuwa connected kwa Mungu, ya kwamba umemtamani Mungu vile inafaa, hakuna magonjwa itakuweka chini. Hello? Mimi kuna Friday moja nimegonjeka Friday. Roho inaniambia sasa juu umegonjeka, si useme tu hakuna kesha, watu wasifanye kesha. Roho inaniambia nikukute. Nikukute. Mimi kesha hata sikuongea. Saa ile tuko hapa nimehubiri nikasikia kimenilemea. Nikaanza kuombesha. Raba baba baba naombesha watu. Naombesha. Sasa mimi nikakuwa mjanja. Nikajifanya roho imeshuka. Nikapatia na mic. Nikapatia sijui ni my wife, sijui nilipatia Jose, sijui ni mteule nilipatia, sijui. Si anaombesha ndio wajue sasa wewe pastor anatupatia mic tuombeshe. Mimi nikalala chini hivi. Najitafuta. Najitafuta. Na nikesha. Na hatukumaliza kesha saa 6, saa 10:30 ndio tulikuwa tunamaliza kesha. Na ninagonjeka wewe. Sometimes hata siambiangi my wife. Simwambiangi. Ndio maana saa zingine hata yeye akiniambia tunagonjeka hata nisimsikizangi, namwangalia niambia mimi niligonjeka, nilikuambia. Namwangalianga tu hivi. Lazima ujifunze kukaa kigumu. Bwana asifiwe. Shetani asikuzoea akutafute, akutengeneze wewe ni punching box yake. Anakupiga ngumi wakati anajisikia. Ushaiona mahali watu wana train boxing? Hiyo kitu inakuanga imehangiwa tu hivi. So akijisikia anapitanga tu hapo, ting, ameiguza akiendanga. Dakika kidogo anaiguzanga tu hivi na amepita. Shetani asikufanye hiyo. Sema nimekataa. Amekufanya viatu anakuvaa wakati anajisikia. Hiyo kataa, kataa kukubali hiyo. Desire God and you will overcome everything in your life. Tamani Bwana, na ukishamtamani kisha umpate, utakuwa na uwezo wa kushinda kila kitu. Anasema seek him with your whole heart and he will help you. He will help you. Mtafute kwa moyo wako wote na atakusaidia. Always delight in him. True desire for God brings joy. True desire for God brings joy. True desire, sio kutamani ya juujuu. Sio kutamani maana hauna pesa. Mimi kwanza sometimes naambianga my wife, ananikujianga na list pesa anahitaji. Namwambia, wewe hiyo pesa unaitisha umeiona wapi? Sina, nijivurute kwani mimi ni Big G? Si? Naibaki sina, siwezi nikajivuruta nikuwe Big G ndio pesa ipatikane. I don't have. Tuombe Mungu atupatie. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukikosa unafunchukuanga leso unafungia mume wako hivi. Sasa ulikuwa unataka aje? Najua mimi nitakupiga. Najua kama hutanipatia utajua. Alafu kuna mwanaume mmoja siku moja aliniambia kitu. Nikakaa 30 minutes nikajiuliza maswali. Ni dunia gani hiyo inafanyikanga? Ati imagine ati haujapeana pesa, hujapea bibi pesa. Sasa bibi anapika, kisha anaosha vyombo, alafu analala. Nani anafanyanga hiyo hapa? Nataka kuchuna, nikugonge hadi kofi. Nani anafanyanga hiyo hapa? Bahati yanyu hakuna hapa. Ati bwana hajatoa pesa. Wewe unatafuta kwa marafiki zako vile nini, alafu kisha anapika, alafu analala. Wewe ni rafiki ya shetani. Wewe ni sister ya shetani. Wewe ni sister ya shetani. Kama uko hapa wewe ni sister ya shetani. Am I communicating to somebody? Yes. Kuna mwingine akaniambia, we see things and we hear things and we know things. Mwingine akaniambia, pasi, Wapi? Kuja unifungulie, kuja uongeleshe bibi yangu, alifungue milango, anikubalie tu basi nichukue nguo zangu mbili tatu, niende. Hey. Mimi ndio nalipa rent ama ni wewe? Alafu nifungie. Mimi hata siwezi nikabisha mara tano. Nitabisha, nibishe, niitane na nione uko hai, au hujalala hujangorota. Ndio maana mimi nakuanga na vifungu zangu. Mimi kila mahali niko na kifungu. Kwangu niko na kifungu. Kwa kila mahali I have my own access. Ati ukatae, nitageuka tu hivi na niende. Tuone nani ataenda hasara. Si umekataa kunifungulia, so what? Paul, asi. Kuna vitu zingine hufai kusumbuka. Hufai hata kuambia jirani ati nimefungiwa, ati nimenyimwa. Achana nayo. Bwana asifiwe. The reason why utasumbuka ni kwa sababu hauko kwa Mungu. Hauko wapi? Uko kwa dunia. Ndio maana utasumbuka na vitu za dunia. Am I communicating to somebody? Lakini ule mtu moyo wake iko kwa Bwana, kuna vitu vidogo vifai kukusumbua. Na niko na ofisi mzuri hapa. Niko na ofisi hapa. Unaona hii carpet hapa? Ai, nalala usingizi mnono na niamke saa 9 nipige tongues 1 hour. Rakatatatatatatata. Kuamka asubuhi wewe mwenyewe utanitafuta. Yeah, that is me. Asubuhi wewe utanitafuta. Asubuhi utanitafuta. Ati umepika alafu kule uoshe vyombo. Nitapiga tongues hapa. Kwanza one day nikaambia my wife, nisumbue tu, nitaambia Mungu aninyime pesa ndio tuone nani ata. Hapana, usiombe hiyo maombi. Mpaka akaanza kuniombea, pokea pesa, pokea pesa bwanangu, pokea pesa. Akasema sasa I receive. Mimi huwezi nitisha mimi. Wanaume wenye wako hapa sema mimi siwezi tishwa. Si useme mtu asemangi hivi na siwezi tishwa kama umefanya hivi mwenyewe. Mtu anasemanga siwezi tishwa, fanya hivi mikono, sema siwezi tishwa mimi. Lakini ujue lazima utakaliwa na bibi. Kukaliwa ni lazima. Kukaliwa naye ni lazima. Hata wewe mama sema najielewa. Sema najielewa. Na ukiwa unajielewa unajua kitu ya kufanya na kitu ya kutofaa. Sio hapa kukaa tu hapa kama mandazi. Na kama mandazi ilipikwa ikarushwa kwa sahani na uzwa kwa barabara, unakaa hapo hivi. Sema nimekataa hiyo kwa jina la Yesu. Na maanisha ni desire God. When you desire God, your life will change. Psalms 37 and verse number 4. Psalms 37 verse 4. Maandiko yanasema namna gani? Delight yourself also in the Lord, and he shall give you a desire of your heart. Delight yourself in the Lord, and he will give you the desire of your heart. Ni nini hii moyo wako inahitaji? Weka kwa Kiswahili. Soma.
Nawe ujifurahishe katika Bwana,
Ujifurahishe katika Bwana,
naye atakutimizia haja za moyo wako.
Atakutimizia haja za moyo wako. Jifurahishe wapi? Kwa Bwana. Wewe unatakanga kujifurahisha kwa marafiki. Wewe unatakanga kuambia watu vile unajua. Wewe unatakanga kuambia watu vile unajua, si ndio? Kwanza siku hii ya Sunday. Hii Sunday, sema Sunday. Sema Sunday. I can't wait that day. Bwana asifiwe. Nani amefast? Kama umefast inua mikono yako juu. Kama uko jua genuinely umefast, inua mikono yako juu. Mama Pendo hujafast? Hey. Hata yenyewe unajua watu wote hawakufika Canaan. Watu hawakufika Canaan, si wote walifika. Hata Musa hakufika.
Si wote walifika Kanaani. Wengine walibaki na Wafilisti, wengine walibaki kwa mto, walikufa na wale wanajeshi walikuwa nakufa kwa mto. Wengine walikufia kwa jangwa, wengine waliumwa na nyoka wakaenda, wengine walimezwa na ardhi. So wale wenye walibaki ndio Joshua aliwafikisha. Sasa hebu inueni tena nione wenye wamefunga. Sasa hii ndio sasa hii picha inatimia. Kuna siku sijui ni Mteule alipost ama ni nani alipost picha fulani. Pastor amebeba mic. Washirika wamewekelea mic kwa mikono hivi. Lakini pastor ameibeba hivi. Amebeba kanisa hivi. Washirika wamewekelea tu mikono hivi. Pastor tuko na wewe. Na wanatembea na starehe. Pastor ameishikilia. Siku tukifunga tulikuwa tumefast. Sijui ilikuwa ni wiki ya pili ama wiki ya tatu. Tukiwa tunaomba hapa saa 6, tumekuwa tukipatikana hapa saa 6. Imagine unge maintain yellow yellow, Mungu angekufanyia kitu kikubwa sana kwa maisha yako. Ulisikiza mwili, si ndio? Mungu angekutendea Mama Pendo. Hey. Mungu angetenda kitu kubwa sana. Na hiyo ndio furaha ya shetani. Imagine umefanya kenye shetani alitaka. Alifanya tu ukafeel, ukasikia uchovu, ukasikia umeboeka, ukasikia umechoka. Hakuna siku utaomba shetani aruhusu uendelee na maombi. Hakuna siku. Hakuna siku. Hakuna siku. Hata mimi pastor napigwanga vita wakati niko fasting. Nasikia ni kana kwamba nitafungua. Kwanza kuna siku hapo nikaambia my wife, mimi sioni kama nitaweza. Ni kama nataka kuambia watu tumalizie tu tulikuwa tumefika 21. Nasikia kuambia watu tumalize in 21 days, maana nasikia nimegonjeka. Mpaka yeye akani encourage akaniambia, enyewe juu ugonjwa wewe stop. Kasema ehe. Ehe. Ehe, hii siwezi. Nikaendelea, nikafunga masikio. Hiyo ugonjwa ikadisappear namna hiyo. Tena nikaenda, nikaenda, nikaenda tena nikaisikia last week tena imerudi kuni discourage. Yaani inaongojea wakati umeanza na wakati unakaribia kumaliza inakuja. Tena ikakuja. Akanitoa hapa, kanienda akanibaisha madawa huku. Nikarudi nazo hapa. Sijui ilikuwa ni Tuesday ama sijui ni Wednesday. Tuesday. Kanitoa hapa kaenda kanibaisha madawa huko. Uliziona kwa meza, si ndio? Nikakuja. Nikasikia hapana, mimi hautanishinda. Imagine hii wiki tunaingia, tunamalizia.